Ripoti zinadai kwamba Mfalme Mswati wa Tatu wa Eswatini, yani Swaziland, ameukimbia ufalme wake kufuatia kushadidi maandamano ya wananchi wanaotaka demokrasia na sasa yuko mafichoni nchini Afrika Kusini. Kulingana na shirika moja la habari nchini Afrika Kusini, Mswati amekimbia nchi yake na yuko Afrika Kusini, lakini halikutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, vyanzo vya taarifa kutoka kwa serikali vimekanusha taarifa kwamba Mfalme Mswati wa Tatu ameikimbia nchi kufuatia maandamano hayo. Maandamano ya kutaka demokrasia ya Eswatini yamegeuka na kuwa ghasia, ambapo Jumatatu usiku waandamanaji waliokuwa na hasira waliteketeza moto maduka ya OK Foods yanayomilikiwa na mfalme huyo. Hii ndiyo mara ya kwanza Mfalme Mswati wa Tatu anakabiliwa na tishio la kuondolewa madarakani tangu mwaka 1986, ambapo analaumiwa na waandamanaji kwamba anaitawala nchi hiyo kidikteta. Mfalme Mswati aliyetawazwa kuwa mfalme mwaka 1986 akiwa na umri wa miaka 18 amekuwa akikashifiwa na raia wa kawaida kwa kuishi maisha ya kifahari akiwa wanawake wengi, huku raia wakiendelea kuzama katika lindi la umaskini. Maandamano yamekuwa yakiendelea Eswatini katika maeneo 10 nchini humo, huku polisi wakitumia risasi hai na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Mfalme wa Eswatini ana mamlaka kamili na ndiye humchagua waziri mkuu pamoja na mawaziri, majaji na maafisa wa ngazi za juu katika sekta ya umma. Waandamanaji wanataka mabadiliko ya kisiasa ili waweze kumchagua waziri mkuu na pia mfumo kamili wa vyama vingi vya siasa. Eswatini, zamani ikifahamika kwa jina la Swaziland, ni taifa dogo mno lisilokuwa na ufuo wowote wa bahari, yani landlocked country, linalopatikana kusini mwa Afrika na lina jumla ya watu milioni 1.1. Kuko huku kusini mwa Afrika,
And the extent to which Mr. Zuma has attempted to justify his defiance through public statements is of no relevance. The statements were not formally pleaded, so fall to be disregarded. The Constitutional Court can do nothing but conclude that Mr. Zuma is guilty of the crime of contempt of court.
Mahakama Kuu nchini Afrika Kusini imemhukumu kifungo cha miezi 15 jela aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma baada ya kupatikana na hatia ya kukosa kuhudhuria vikao vya kamati iliyokuwa inamchunguza kuhusiana na tuhuma za rushwa dhidi yake. Hata hivyo, jaji ambaye ametoa hukumu hiyo amesema hukumu hiyo si ya lazima iwapo Zuma atazingatia maagizo ya mahakama na kuanza kuhudhuria vikao vya kamati inayomchunguza. Kamati ya mahakama inayomchunguza Zuma ilikuwa imeiomba mahakama kumfunga Zuma miaka 2 jela kwa kususia vikao vya kamati hiyo. Tangu mwaka 2018, Zuma amekuwa akikabiliwa na kesi ya rushwa ambayo amekuwa akikanusha kwa madai anasema imechochewa kisiasa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.